Paula mama yake Kajala na mtoto wake Amara wamekwenda Zanzibar kwa ajili ya kula good time. Nafikiri mtoto wake ana miezi inaelekea mitatu kama sio kutafuta wanne sasa hivi toka amejifungua. Kwa hiyo naona ameshaanza kutoka nako walau kanaona mazingira ya nje na nini, kwa sababu kamesha kuwa na umri fulani hivi ambao unaweza kusema unatembea naye na kwenda naye sehemu. So kuna hii video ambayo ameposti Paula hapa wakiwa Zanzibar, sehemu inaitwa Makachu, ile sehemu ambayo wale jamaa wanaruka wanafanya diving kwenye maji na nini. And then ameposti hapa na kuandika Princess Amara in Zanzibar, thank you. Amemtag hapa Jamali ambaye ni jamaa amepata umaarufu mkubwa sana kupitia mambo haya ya Makachu ambayo anafanya huko Zanzibar. So hii video ukimwangalia hapa Paula yuko na mama yake na wamebeba bango hilo, wamebebewa bango ambalo limeandikwa Amara welcome to Zanzibar. So ndio hivyo, mtoto ashaanza kupigisha misele sasa hivi walau kidogo kidogo, anaanza ku experience mazingira ya nje. Ni kitu kizuri sana kuona namna ambavyo Kajala yuko supportive kwa mwanae kwenye hatua hizi za malezi, kwa sababu unafahamu Paula huyu ni mtoto wake wa kwanza, bado mgeni kabisa, hajui vitu vingi kuhusiana na kulea. So kuwa na mama kama huyu ambaye yuko very supportive ni kitu ambacho nafikiri kinampa hata yeye confidence ya kuweza kumlea Amara bila stress yoyote ile. So ndio hivyo, wako zao Zanzibar huko na wamekwenda tu nafikiri kwa ajili ya kula good time. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.